Muhimili, yani katika somo letu tutakuwa tunazunguka hapa. Tunazunguka hapa. Kwa sababu ukiangalia nyumba, mhimili wa nyumba ni msingi. Msingi, na nyumba zingine unakuta kama ni za ghorofa na nguzo. Unaona eh? Sasa ukiangalia hizi, huu msingi unakuwa umeshikilia nyumba nzima. Jinsi ambavyo ile nyumba inavyotakiwa kuwa, ina maana pattern yake, yani mchoro sio mchoro, uumbaji wake, niseme uumbaji wake. Uumbaji wake unaanzia hapa kwenye msingi. Na kama ni nyumba ya ghorofa, baada ya msingi uumbaji wake na wa pili kwenye nyumba ya ghorofa unakuja ni nini? Ni nguzo. Sasa nguzo zinafanyika kuwa mhimili wa nyumba, na hii inakuwa ni mhimili wa nini? Wa nyumba. Sasa somo letu tutakuwa tunaenda tukizunguka hapo kwenye muhimili, kwa sababu tunatafuta nini? Tunautafuta huu umilele wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunautafuta umilele wetu? Tunautafuta umilele kwa sababu ndio tumeahidiwa. Sasa kama tuliahidiwa kuishi na Bwana milele, lazima tutafute huu umilele unatokana na nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tutakachokuwa tunatembea nacho. Tutapita makona kona mengi mengi, lakini hasa hasa tutakuwa tunalenga hapa. Na katika kutazama sasa ama kuutafuta huu muhimili, tunaanza na muhimili wa kwanza. Muhimili wa kwanza ni uumbaji. Muhimili wa kwanza ni uumbaji. Muhimili wa kwanza ni uumbaji, kwa sababu katika uumbaji ndiko kuliko na kitovu cha umilele. Katika uumbaji ndio kwenye nini? Kitovu cha umilele. Kwa hiyo hapa ndani tunakuta kuna kitovu. Kitovu cha uumbaji ambacho ndio kimebeba umilele hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kabla Mungu hajatutangazia umilele, lazima alianza na uumbaji. Na katika uumbaji huu Mungu alikuwa na makusudi, alikuwa na malengo yake, mpaka akaja akafanya akaingia kwenye kumuumba mwanadamu ama kufanya uumbaji wake katika dunia hii. Ziko sayari nyingi ambapo Mungu alipoumba mbingu na nchi. Akizungumzia mbingu na nchi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, mbingu anamaanisha zile sayari zote, yani tunazungumzia the universe, yani ni ulimwengu. Sasa sijui ndio niseme ndio ulimwengu, universe, yani ni ulimwengu, ndio dunia. Dunia ni sayari, kwa hiyo ni ulimwengu, si ndio? Wewe uliyesoma, si nitakuwa nakuulizaga maswali, maana mimi sijasoma, mimi napokea rohoni. Ulimwengu, dunia ni sayari, kwa maana ndio sayari wakaao wanadamu, lakini ziko sayari nyingine ambazo zinakaa viumbe pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na iko mbingu ya Mungu anayekaa yeye. Ndio maana tunaona kwamba kuna mbingu ya kwanza, kuna mbingu ya pili, kuna mbingu ya tatu. Wale wa hapa mnajua nishawafundisha kuhusu, japo sijaingia ndani, lakini nishawafundisha kuhusu mgawanyiko huu. Hii mbingu ya kwanza ndiko anakokaa Mungu mwenyewe. Hii mbingu ya pili ndiko kuliko na masayari mengine. Ngoja niandike sayari zingine zinapatikana huku. Alafu dunia ya tatu ndo wanakaa wanadamu. Wanakaa wanadamu. Sasa Mungu akazifanya hizi. Ndio tunasoma kwenye Mwanzo 1:1.
Sura ile ya kwanza mstari ule wa kwanza ndio unakuta anasema hapo mwanzo Mungu ali, ngoja tusome. Mungu anisaidie niende polepole. Biblia inasema katika Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa kwanza kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hicho ndicho alichofanya kwanza. Alafu akasema nayo nchi ilikuwa ukiwa, kwa maana kwamba hapa wanakokaa wanadamu kulikuwa hakuna kitu. Anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso, Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru. Kwa hiyo alipotengeneza makao ya wanadamu kulikuwa hakuna kitu. Na kwa sababu kulikuwa hakuna kitu, kulikuwa ni giza. Neema Mungu itoshe. Kulikuwa ni giza. Na hilo giza lilikuwa ni kwa Mungu lilikuwa linahesabika kama utupu. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa hajaweka kitu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa hajaweka kitu hapo. Sasa wakati anapozungumzia hapa sehemu ambazo tumesoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka huu wa tatu, ni mstari wa kwanza na wa pili kabla hatujaingia wa tatu. Mstari wa kwanza na wa pili unazungumzia kitu ambacho ni pori. Kwa mfano, umenunua shamba, umeuzua pori. Unapouzua lile pori, ndio hili sasa dunia ilikuwepo. Pori, giza, utupu, hakuna kitu. Kwamba hata ukisema unakaa hapo hauwezi kukaa, kwa sababu mazingira haya bado hayajafaa kwa kuishi mwanadamu ama kwa kuishi mtu. Sasa katika pori hili ama katika pori hilo ambalo umenunua, kuna vitu ambavyo lazima uvifanye ndipo makao yaweze kupatikana. Sasa wakati Mungu anapanga kumuumba mwanadamu, kumuumba mtu, niseme mwanadamu, kumuumba mtu, alikuwa kwanza anamtafutia ama anamtengenezea makao yake, huyu mtu atakaa wapi. Na nafikiri Mungu ametaka tuanzie hapa ili uweze kuja kuelewa na kuthamini wokovu wako, lazima uelewe ulitoka wapi. Hii ndio itakufanya ama itatufanya tuondoke kwenye mitazamo ambayo tulionayo ya kufikiria kwamba wokovu ni dini fulani, ama wokovu umekuja na basi uko tu katika hewa fulani, lakini ni hapana. Hili lilikuwa pori, kwa hiyo Mungu akaanza mchakato wa kutengeneza makao ili huyu mtu ambaye ametaka akae hapa aweze kupata mahali ama pafae kwa ajili ya yeye kukaa. Ndipo sasa mimi nimenunua hilo pori, naanza kuangalia naanzia wapi, naanza kukata miti kwanza, si ndio? Naanza kutengeneza hali ya mazingira ili kuweza kuwa na uwazi. Ili kwa nini? Uwazi ule ni ili kama kulikuwa na wadudu, manyoka, wanyama, makorokoro gani walikuwepo, kwa sababu kulikuwa ni msitu. Na sasa patakapokuwa pamekaa vizuri, nikishatengeza ule uwazi, ina maana jinsi ninavyopanua uwazi wa mahali ndivyo ninavyowafukuza wanyama na wadudu kwenda mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wanyama hapa waliokuwa wanakaa hapa, tunamkuta nani? Tunamkuta alivyofukuzwa akatupwa hapo. Kabla we mwanadamu ama kabla mtu hajaingia kukaa hapa, huyu alikuwa ashatupwa hapo. Kwa hiyo tunapozungumzia pori, kwamba pori kuna wanyama, kuna wadudu, kuna nini, kwa hiyo panatakiwa patengenezwe, pafanywe kuwa wazi ili mtu aweze kuishi hapo. Alikuwa analengwa huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa lile pori ninapolitengeneza, natengeneza pia nikiangalia ni wapi nitaweka nini, wapi nitaweka, yani kama ni nyumba, kama nitafanya nini hivyo. Kwa hiyo unaona hapa mstari wa tatu ndio tunamuona Mungu sasa. Tunaona katika hii mstari wa tatu, mstari wa tatu anasema Mungu akasema iwe nuru. Mungu ndo anaanza sasa Hiyo ninaosema kwamba unaanza kutengeneza mazingira ya uwazi, mahali paanze kuonekana, kuanza kufukuza. Ndio Mungu akaweka nini? Akaanza na nuru. Unaona eh? Akaanza na nuru. Wakati tukinunua hapa kulikuwa na manyoka wakubwa na machatu. Yaani walikuwa wako kila mahali. Huku kote huku kulikuwa ni michungwa, huku kote kulikuwa ni miti, kote. Kila mahali. Hapo barabarani kulikuwa hakuna njia. Ni kachochoro tu cha miguu ndio mtu unapita. Na hata mara ya kwanza kwanza tulipokuwa kabla tujakaa hapa, tunakaa kule chini ghetto. Kila unapokata kona pale mara nyingi tulikuwa tunakutana na manyoka. Nakumbuka wakati mmoja Mofa alikuwa anakuja na, wakati zile hakuna bodaboda, ilikuwa basikeli. Anatoka barabarani na basikeli, wamembeba, anafika hapo kwenye kona anakutana na chatu. Wakaanguka, kila mmoja anakimbia kivyake. Yaani walikuwa wamejaa kila mahali. Hapa hapa palikuwa na mdanzi, kulikuwa na midanzi mingine ilikuwa hapa. Tumekuja tukakutana na chatu. Siku hiyo tunatoka zetu mjini, tukaja hatuna mlinzi, hatuna nini, geti tushaweka, tulikuwa tumejenga upande wa huku, huku bado hakuna mlinzi wala nini. Tukawa huu mlango mdogo wa nyuma wa huku ndio tulikuwa tunautumia, tunaufunga kwa sababu ulikuwa naufungua. Kwa hiyo tukija mmoja anazunguka anafungua, ile anazunguka anakuta chatu kalala hapo mlangoni. Kwa hiyo walikuwa wengi. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa msitu. Lakini leo huwezi kukutana na chatu maeneo haya. Mimi nishakimbiaga pale Anglikani nikaacha viatu huko na sikuvirudia tena kwa sababu ya nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Maana niliona viatu vinanichelewesha. Nikaachana navyo nikakimbia. Nilikuwa natembea kwenye majani shortcut. Yale majani ya brown, mimi nafikiri ni majani, kumbe ni nyoka yuko hapo wa brown na mabaka mabaka hivi. Yaani niliacha viatu, nilikimbia na sikupita tena njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba lile giza ambalo lilikuwa liko mahali hapa, ndio Mungu alianza na nuru. Hakuanza kitu kingine, alianza kufyeka. Kwa hiyo tukizungumzia habari ya nuru, tunazungumzia habari ya kufyeka pori, kuyatengeneza mazingira. Na tunajua kwa wale ambao wako hapa sasa, nishawafundisha na wanajua ya kwamba tunapozungumza ama tunapomsema nuru, nuru ni Yesu. Nuru ni Yesu. Wakati huo alikuwa sio Yesu. Yesu ni jina lake la mwili, yaani alivyokuja hii sasa katika kuukomboa ulimwengu. Lakini mwanzoni yeye alikuwa anaitwa Nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata katika wokovu anasema nuru imekuja, lakini wanadamu wakapenda nini? Giza. Kwa sababu yeye alikuja, alitumwa, alikuja kufukuza giza. Kwa hiyo kazi yake yeye ilikuwa ni kuhakikisha kwamba mahali ambapo Mungu ametaka mtu wake ama watu wake waweze kukaa pako vizuri. Na alikuja akaifanya hiyo kazi. Ndio maana ukiendelea kusoma aliposema mstari wa 3, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mstari wa 4, Bwana akaiona nuru ya kuwa ni njema. Pori limeshafyekwa sasa, pako clear vizuri, shamba linaonekana vizuri, uzuri wa mahali hapo unaanza kuonekana. Ni sawasawa na mwanadamu ama mtu ambaye sasa ameokoka. Maisha, yani haya sasa nitakuwa nayapeleka maisha ya uumbaji wa Mungu, maisha yetu sisi kama wanadamu, na maisha yani ya kwenye, kama hivi nimezungumza habari ya mashamba, alafu na maisha yetu sisi kama wanadamu. Kwa sababu moyo wa mwanadamu ambaye haujapokea Kristo unafanana na mahali hapa. Kwa sababu ndani kunakuwa kumejaa nini? Giza, alafu ni patupu. Ule utupu ulioko hapo ndio unao sasa sababisha giza lililopo liweze kujaza na kutawala na kumiliki nafsi ya mtu huyu. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye hana Yesu ndiyo anayefananishwa na nchi hii ambayo ilikuwa mwanzo kabla nuru haijakuja kufanya usafi. Kwa hiyo ndio maana mtu anapompokea Yesu, nuru inaingia ndani yake. Kwa hiyo nuru inapoingia ndani yake hufukuza lile giza. Kwa hiyo kile kinachotendeka katika maisha yetu ya wokovu sio kipya, wala hakuna kitu kipya chochote. Siku zote huwa nasema kuna kitu kipya chochote kilichojitokeza. Kilicho ama kinachoendelea katika wokovu ni hichi hapa, kilianzia hapa. Mfumo mzima tutaenda tukiuona mpaka tutakuja kufika kwenye mhimili wa mwisho.
Tuna mihimili 6 ambayo tutaipitia. Kwa hiyo huu wa kwanza ndio tunauangalia. Sasa tunaona kabisa kwamba nuru ikawekwa pale, ikaingia pale ndani, ikafyeka, ikafanya mazingira. Na ndio maana unapoambiwa anaposema katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 11, tusome hapo. Ndio maana Yesu akasema njooni kwangu. Kwa nini alisema njooni kwangu? Kwa sababu yeye ndio mfyeka msitu. Wewe unakwenda kama ulivyo na mizigo yako, yeye ndo anakwenda sasa kuanza kutengeneza na kutoa. Hakuna jinsi ambavyo mwanadamu anayeweza kuyatengeneza maisha. Ndio maana ukiwa nje ya Yesu huwezi kabisa kuyafanya maisha yako yakaweza kumpendeza Mungu ama ukaishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ndio maana tunasema kwamba sharti la kwanza ili uweze sasa kuyafanya mapenzi ya Mungu na kuishi sawasawa na Mungu apendavyo, lazima kwanza Yesu aingie ndani ya maisha yako. Kama jinsi ambavyo ilivyokuwa mwanzo, Mungu akaona kwamba nchi hii haiwezi kukaliwa na mtu, kwanza lazima nuru iweze kuingia hapo ndani. Na ndio maana kwamba leo hii lazima Yesu aingie, atengeneze, amalize, ndipo Mungu katika utatu wake afanye makao ndani ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona sasa nchi hiyo ambayo mwanadamu Mungu ameiandaa ama ameipanga kwa ajili ya mtu huyu ama uumbaji wake uweze kuwepo kuishi hapa. Kwa sababu niseme tu kwamba nchi iliumbwa kwa maana ya dunia ilikuwa ni kwa ajili ya wanadamu. Vyote vilivyoko katika dunia hii vimewekwa kwa ajili ya mwanadamu. Sio kama naeleweka. Kila kitu unachokiona kilichoumbwa, kilichoko, kiliwekwa hapa kwa sababu ya mwanadamu ama mtu aweze kukimiliki, kukitumia kimfaa. Yaani viliwekwa kwa ajili ya manufaa ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamuona sasa nuru alivyomaliza kazi yake, ndio Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. So hapo ndipo unapokuja sasa kuona ile giza ambalo lilikuwa hapa ndani linakuwa limetengwa, limeondolewa, limefukuzwa. Umeona eh? Mungu akatenga, kwa sababu sasa nuru ndiyo amewekwa kama mtawala wa hapa kwa ajili ya watu wanaoishi hapa. Umeona eh? Ndio amewekwa yeye hapo sasa kwa ajili ya watu wanaoishi katika dunia hii. Shetani akafukuzwa. Anasema Mungu akatenga sasa giza, nuru na giza. Alafu mstari wa 5 anasema Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku. Akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa giza hapa, kuna giza mara mbili. Kuna giza ile tunaloliona la usiku ambalo tunaloishi nalo, alafu kuna giza hilo ambalo tunalozungumzia huyu Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote kile ambacho ama mwanadamu aliyebeba giza ndani yake amefananishwa na usiku wa giza, kwa maana ya kwamba usiku wa giza hakuonekani kitu. Na wakati Ibilisi huyu ameipata nafasi ndani ya maisha ya mtu, ina maana ndani ya mtu huyo hakuna chema hata kimoja kinachoweza kuonekana ama kutoka ndani yake. Sio kama naeleweka? Hakuna chema, hakuna kitu chema kinachoweza kutoka ndani ya mtu huyu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu ama hakuna ushirika kati ya nuru na giza. Na ndiyo maana Kornelio, ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ile ya 10,